Na akaweza kusema happy birthday big, akamtagi @DiamondPlatnumz. Nadhani sio mbaya nikakusomea pia huu ujumbe kwa mara nyingine, huenda ukawa na jambo la kujifunza. Ameandika hivi Rayvany: Mungu hutumia binadamu kusaidia binadamu. Diamond Platnumz anayetoa siku zote huwa anaongezewa. Umetusaidia na unasaidia wengi sana, Mungu hatokuacha, na hiyo ni siri ya mafanikio yako. Mkono ulionishika mimi hukunishika peke yangu, nami nitaenda kuwashika wengine pia. Kusaidia watu ni kazi ya Mungu, na wewe ni mjumbe wa Mungu. Lakini akasema usiache kusaidia licha ya changamoto nyingi unazokutana nazo. Happy birthday big, happy birthday big. Mwana Hasbio, unaweza kuona kile ambacho ameweza kukiandika Rayvany kama sehemu ya jumbe ambazo ameamua kumtumia Diamond Platnumz leo, ikiwa ni siku ambayo ni siku fanani, tunasema inafanana na siku na tarehe ambayo alizaliwa miaka mingi zaidi ya 30 ambayo imepita. Lakini pia mwana Hasbio, nimepata time ya kuweza kwenda kwenye akaunti ya mtu mwingine ambaye pia ni mtu wake wa muhimu sana. Of course anafahamika kwa jina la Esma Platnumz, kuweza kuangalia yeye kwa upande wake ameandika nini ikiwa leo ni siku ya mfanano wa kuzaliwa wa Diamond Platnumz. Kwa upande wa Esma Platnumz ameweza kufanya mambo mengi, lakini kikubwa zaidi ambacho kimenifanya niweze kusogezea hii update ni kile ambacho amekifanya sasa hivi kwa ajili ya Diamond Platnumz. Esma Platnumz cha kwanza ameweza kuweka picha ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa anambembeleza mtoto wake Nasibu Junior, na nishakuinform ya kwamba siku hii ya leo ni siku ambayo Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake Nasibu Junior wamezaliwa, yani wote wamezaliwa siku moja, wanafanana siku na tarehe ya kuzaliwa. Of course tunafahamu pia kwamba kila mwaka huwa siku zinabadilika, eh? Yani tarehe 20 mwezi wa 5 2020 haitokuwa sawa na tarehe 20 ya mwezi wa 5 2021. Siku huwa zinatofautiana kulingana na urefu wa miezi. Kwa hiyo tarehe kama hii ya leo inaweza ikaangukia siku ya Jumatano, na tarehe kama hii pia mwaka ujao ikaangukia siku ya Jumatatu, ikawa ni tofauti kabisa na tarehe ile ambayo ilikuwa imepita. Sasa nikupeleke moja kwa moja kwenye kile ambacho amekiandika Esma Platnumz. Esma ameandika hivi: heri ya kuzaliwa mapacha wawili @DiamondPlatnumz na @Nasib Junior. Ikawa ni sehemu ya wish ambayo ameweza kuiandika na kuiweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Nimeona kila ambacho pia Diamond Platnumz ameweza kuja na kucomment kulingana na namna ambavyo Esma Platnumz alikuwa ameandika kama sehemu ya kumtakia heri ya mfanano wa kuzaliwa. Mara baada ya Esma kuweza kuandika hivyo, of course Diamond Platnumz amekuja akasema hivi: Kan kama kan, lakini Esma sio Mbosso. Kan kama kan, lakini Esma sio Mbosso. Of course ilikuwa ni ujumbe ambao ameweza kuandika hapa, na nikaona pia watu wengi wakawa wamekuja hapa kuweza kumtakia heri ya mfanano wa siku ya kuzaliwa kwa kuendeleza kile ambacho alikuwa amekiandika Esma Platnumz. Kwa mfano, Kiredio amesema hivi: leo ni birthday ya Diamond Platnumz. Ndiyo, lakini ukichunguza kwa makini, tarehe kama ya leo mwaka jana ndiyo siku ambayo Tanasha alijifungua, lakini pia ndiyo siku ambayo Diamond aliandika kuwa Wasafi TV na Wasafi FM zitakuwa za Tiffah kwa sababu ndiyo mtoto wake pekee wa kike. Lakini ukichunguza hili swala sio kweli, kwa maana Esma Platnumz na Queen Darleen nao pia waliwahi kuwaga mapacha kabla Diamond hajajiunga Wasafi mwaka 2014. Yaani kiufupi ni comment ambayo haina maana yoyote ile. Amekuja kwa ajili ya kusherehesha kidogo na kufanya watu kuweza kutambua ni nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo bwana, leo ni moja kati ya siku ambayo tunasherehekea siku mfanano wa kuzaliwa, na nakusomea baadhi ya watu maarufu ambao wamemtakia heri ya siku ya kuzaliwa ama ya mfanano wa siku ya kuzaliwa Diamond Platnumz, na nilikuwa na kusomea kile ambacho Esma Platnumz amekiongea, lakini pia baadhi ya comment za wadau ambao wameweza kupita na kile ambacho alikuwa amekiandika kwa ajili ya kumwishi heri ya mfanano wa siku ya kuzaliwa @DiamondPlatnumz. Kwa sasa huo ni ujumbe ambao inabidi niutimishe, ambao umeweza kuandikwa na Esma Platnumz.